Tuache wapotoshaji, tusikubaliane na uongo, tusikubaliane na maneno yanayotengeneza uzushi wenye dhamira ovu kwa nchi yetu. Mbinu zao tunazijua. Sasa niambieni hapa, wangapi wako tayari tuendelee na mradi wa uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam? Wanyoshe mkono. CCM oye! Na wangapi wanasema tusiendelee? Wanyoshe mkono. Niwaambie, mwaka 2017 tumesaini, 17 18 tulisaini bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanga pale Chongoleani, kweli si kweli? Na mkataba tuliosaini ni kama huu tunaojadili leo. Wakati ule kuna mtu alisema ule mradi kwa nini umechelewa? Maneno jamaa walianza kupiga vita, wakaanza kuandamana dunia nzima huko, wanajiita wanaharakati. Nini? Wanapambana bomba lisijengwe, kwa sababu hawa jamaa wakijenga hilo bomba likaanza kuleta mafuta ghafi hapo, yakaanza kuchakatwa na kusambazwa, wao watakosa fursa ya kupigiwa magoti. Wakikosa fursa ya kupigiwa magoti, ndiyo mambo yao yameenda na maji. Kweli si kweli? Kujitegemea kwetu kunaanza kuwa na sura halisi. Kweli si kweli? Sasa kwa nini tunakubali kuendelea kupigishwa magoti ya kuwa omba omba wakati tuna uwezo wa kuweka mifumo ya kujitegemea wenyewe? CCM oye! CCM oye! Na sasa hivi wameamua, wamekosa la kusema. Mwanzo walikuwa wanapita na mkataba wanadanganya, unajua mkataba wa miaka 100. Mara wakabadilisha wakasema, unajua mkataba huu kila kitu kinachukuliwa, ardhi tunawakabidhi. Wamebadilisha maneno. Sasa hivi wamegundua kwamba tumeamua kwenda kwa wananchi kuwaambia kila kitu kwa uwazi na ukweli. Wamekosa la kusema, wameamua kuwa watukanaji. Wajue tuko timamu, tuko imara, hatuyumbi, hatuingii kwenye fitna na hila zao. Tutasimama kuhakikisha yale mema kwa ajili ya nchi yetu kupitia chama hiki yanatokea na sio vinginevyo. CCM oye! CCM oye! Hila zao tunazijua, sio ngeni wala hazina kipya. Sisi tumesimama imara, tutawafikisha kunakotakiwa mahali sahihi. Ndugu zangu, amesema hapa historia mzee Wasira, na niwaambie miaka ya 50 kwenda 60 tulipigania uhuru wa nchi yetu. Uhuru ulipatikana na sasa Tanzania iko huru, lakini vita haijaisha, vita inaendelea. Sasa hivi hatupiganii uhuru tena kwa sababu upo. Vita ya sasa ni vita ya uchumi, na hii ni vita ya dunia, na sisi Tanzania ni sehemu yake, na sisi tunapigana vita hiyo asubuhi, mchana na jioni. Ndugu zangu Wanatanga, vita ya uchumi ni vita ya kutumia akili, busara na ya kimkakati zaidi. Huwezi kuiona kwa macho, huwezi kuishika kwa mkono, lakini ni vita, tena ni vita kubwa kuliko ile ya ukombozi wa wakati huo. Ni vita ambayo ukikaa kienyeji umeenda na maji. CCM oye! CCM oye! Vita hii ukikaa kienyeji umeenda na maji. Kwa nini nasema ukikaa kienyeji umeenda na maji? Kwa sababu fursa tunazopigania wote kuzipata na kuzitumia ili kujiendeleza ni fursa za aina moja na zinapatikana kwenye maeneo yale yale. Kwa hiyo kila mmoja anaiangalia fursa kwa jina lake, kwa jicho lake, kwa namna yake, kwa mazingira yake. Sasa hivi sisi tunataka kuweka hii, lakini ngoja niwaambie, miaka ya nyuma tulitaka kuzalisha umeme pale mto Malagarasi. Wakati nchi tunajipanga kuzalisha umeme Malagarasi, wakaja jamaa wanaitwa wanaharakati na dunia huko, wakasema pale Malagarasi kuna visamaki vidogo kidogo kwa dagaa ambavyo ni maalum, havipo mahali pengine popote duniani. Wale samaki tukijenga bwawa hilo watatoweka na ni viumbe adimu, tuwaache, tusijenge bwawa tupate umeme kwa sababu ya kuhifadhi samaki ambao hawafai hata kwa kitoweo.
Hiyo vita sio vita. Tumeenda kujenga Kihansi. Kihansi pale wakati tunaanza kujenga bwawa, wakatuambia sikilizeni, hapa kuna chura. Hao chura hao hata hawatoshi ukubwa wa kidole wala kucha, wadogo hata hawaonekani kwa macho mpaka darubini. Wakasema unajua pale Kihansi kuna vyura adimu duniani, kwa hiyo tukijenga bwawa la umeme pale wale vyura watapotea na ni kiumbe adimu duniani, hakiwezi patikana popote. Kwa hiyo ili tuhifadhi vyura, tuache kufanya nini? Kujenga bwawa tupate umeme. Hiyo vita sio vita. Wazee wetu wakasema hiyo hapana, tutoe vyura tuwahifadhi mahali pengine, tujenge bwawa. Kule Kihansi, kule Malagarasi mlituambia hivyo hivyo, tumeacha. Na huku mnaleta habari ya chura. Sasa chura sisi, umeme na chura kipi bora? Umeme na chura kipi bora? Tukajenga Kihansi ikaongeza umeme kwenye gridi ya taifa. Tukatoka hapo tukaenda Mtera kujenga bwawa lingine. Tumeenda Mtera kujenga bwawa, wakasema kwa namna korongo hili lilivyo, mkiliziba mkazuia maji, maji yatafunika vijiji vingi mkoa wa Iringa, na kwa hiyo vitatoweka, wananchi watakosa makazi. Hivi ardhi ya Tanzania inakosekana makazi? Tumejenga bwawa la Mtera, kuna kijiji kimefunikwa miaka mingapi mpaka leo lipo. Wanatumia ujanja kutufanya tusisonge mbele kwa lugha tamu tamu za uongo. CCM oye! Lakini nyinyi ni mashahidi, mwaka 2017 tukaamua kujenga bwawa la Stiegler's au lile bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale Rufiji. Wakaja wakasema, unajua ili bwawa litachukua eneo kubwa la Selous kama hifadhi. Selous iko kwenye vivutio vya dunia, sijui wanaita World Heritage, sijui nini nini. Wakaweka maneno mengi, wakatujaza, wakasema unajua, ili tusiharibu hifadhi hii, tusisubutu kugusa wala kutekeleza mradi wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere. Leo liko 90%. Hifadhi ya Selous tumeibadilisha, tumeita hifadhi ya Mwalimu nani? Nyerere. Imeondoka haijaondoka? Ipo haipo? Ipo. Eneo lililochukuliwa ni 1% ya 100. Walikuwa wanasukuma ajenda ya kutuzuia pale, tunaenda kupata zaidi ya megawati 2100. Hayo maendeleo sio maendeleo? Tanzania inabadilika haibadiliki? Lakini wakaja na hadithi, mkipeleka umeme vijijini mkaweka kwenye nyumba za nyasi, nyumba zitaungua na kuungua na wananchi. Toka tumeanza kuingiza umeme mwaka 2016 kwenye nyumba za nyasi mpaka leo, nyumba ngapi mmesikia zimeungua? Lengo lao nini? Kutugombanisha na wananchi wa uchumi wa chini, ili wasipate fursa ya kunufaika maendeleo ambayo wanaletewa na serikali yao, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ujanja wao tumeujua, mbinu zao tunazijua. Sasa niambieni hapa, wangapi wako tayari tuendelee na mradi wa uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam? Wanyoshe mkono. CCM oye! Na wangapi wanasema tusiendelee? Wanyoshe mkono. Yupo mmoja pale, na hiyo ndio raha ya demokrasia. Mwaka 92 wakati tunataka kwenda kwenye vyama vingi, tulifanya maamuzi, asilimia zaidi ya ngapi? Ya 70 80 walisema, karibu 78 walisema bwana, vyama vingi hapana. Asilimia 20 na kidogo wakasema bwana, hebu tujaribu vyama vingi. Mwalimu akasema sikilizeni, wengi wafanye nini? Lakini wachache wafanye nini? Wasikilizwe. Tukawasikiliza wachache, tukaamua, tukasonga mbele. Leo tumegundua kwamba uamuzi tuliufanya kwa busara, lakini uamuzi mwingine mara nyingine tuna busara za kuuchelewesha, kwa sababu mambo mengi tunacheleweshwa na watu ambao tumewapa dhamana Ya kutushauri na kutueleza mambo ya msingi kwa ajili ya kuongoza nchi, na sisi ili tuende kasi kwenye kuongoza nchi. CCM oye! CCM oye! Tanga oye! Mwisho, ndugu zangu, tuache wapotoshaji, tusikubaliane na uongo, tusikubaliane na maneno yanayotengeneza uzushi wenye dhamira ovu kwa nchi yetu, na tuwe tayari kusimama kwa ajili ya nchi yetu. Nyinyi ni mashahidi hapa sasa hivi, watu wenye simu na wanaofuatilia habari, mnajua yanayoendelea kwa majirani zetu. Mambo sio shwari. Amani yetu ndio tunu muhimu tulionayo namba moja. Amesema hapa mwenyekiti kwamba Mwalimu alisema ukiulizwa Tanzania una nini, sema una amani, huku ukifanya nini? Ukijidai. Amani hii si amani rahisi, si amani ya lele mama. Kuna watu wametoka jasho na wanatoa jasho ili amani iwepo. Tusiache amani hii ipotee kwa sababu ya wajanja wachache wenye dhamira ovu kwa nchi yetu. Wenzetu wana mahali pa kukimbilia, na ushahidi tumeuona miaka michache iliyopita. Walivyoona huku mambo yao yamekaa vibaya, walitafuta kwa kuishi. Sisi tuna wapi pa kukimbilia nje ya Tanzania? Kama hatuna, tujue tuna wajibu wa kuilinda amani ya nchi hii, tuna wajibu wa kuiendeleza nchi hii, na tuna wajibu wa kusimamia maslahi ya nchi hii bila aibu wala kumwogopa yeyote.